Mambo ni aje, mambo ni aje, mambo yanaenda, mambo yanaenda kama kawa kama kawa kama kawa kama kawa kama kawa kama kawa kama kawa. Leo nataka
Umefurahi mwanangu?
niwape mkeka hapa.
Kumbuka binti ambaye anatamani almasi. Almasi sio
Leo nataka niwape mkeka wa saa 3:30 usiku.
Unaongea maneno mazito Mzee Kaya. Angalia usije kujutia baadaye.
Leo nataka niwape mkeka wa saa 3:30 usiku
Mimi nimeshaelewa. Sijawahi kujutia kufanya jambo lolote lile mpaka sasa.
ya odds 5 tu zinatosha. Alafu wewe tupie 50,000. Shida ni hela ndugu zangu, amtupie hela, tupieni hela, tupieni hela, tupieni hela, tupieni hela.
Unajua kuwa yeye ni almasi.
Unajua ukitaka kuona mafanikio katika kubeti,
Usitake kutafuta sababu kama unaonyesha mawazo unaongea kama mwanamke.
kila siku wanasema kwamba chukua odds 5 kushuka chini, weka hela nyingi,
Wala sijabadilisha mawazo, lakini acha kuwa mjinga, utanimalizia wewe ndiyo ambaye utanifanya
alafu utaona faida ya kubeti. Unajua kwenye kubeti kuna kupata, kuna wakati unakuta unakosa. Sasa kama unacheza 100 100, kama unacheza 200 200, 300 300, 400 400, 500 500, hata kama ni bukubuku tu bado.
lakini mimi sina
Hebu chukua mfano, umepata odds labda 10, ukaweka buku, si 10,000, haya ukala.
Nadia, wewe endelea kuongea
Kesho ukaliwa, kesho kutwa ukaliwa, kesho kutwa yake tena ukaliwa, hapo unakuwa umechemka. Kwa hiyo leo hapa nataka nitoe odds 5 za uhakika.
Hakuna mtu ameburuza siku ya leo.
Odds 5 za uhakika nataka leo niwape hapa free kabisa. Na kanuni naitafutia humu humu, sio kwamba labda nina mkeka sehemu nataka nikupe huo mkeka, hapana. Kanuni na kutafutia humu humu. Leo nataka tucheze GG, tunasema GG, timu zote kufungana. Kanuni yetu ya timu zote kufungana tunafanyaje? Kuna kanuni hapa nataka leo nikuachie hii kanuni. Twende wote Bet Power, twende wote Bet Power, twende wote ndani ya Bet Power. Kanuni ya kwanza ni hii hapa. Hii kanuni inaonesha hizi timu mbili lazima zifungane, yaani hiyo ni lazima, au magoli matatu. Kwa hiyo ni wewe unaweza ukacheza GG au ukacheza over magoli matatu, lakini kanuni ninayokuonesha mimi hapa ni
Maana bwana wako sasa na mambo mengi sana.
Lakini kuna mbili imechangamka sana pale
GG.
Kwamba
na ni kubwa sana kuliko kuletea washangae.
Al Ittifaq na Dibar Al Hassan Scott Saka. Ya hii timu lazima ifungane, kanuni yake ni 210 odds GG yes 2.10 GG. Hiyo kanuni inatoa GG au magoli matatu pia. Twende tuangalie, tuangalie nyingine, tuangalie nyingine. Kanuni yetu ni 2.10 GG, 2.10 GG. Hii hapa. Ehe, twende nyingine 2.10 GG,
Sikapendi kabisa kaka brother. Tena kutoa kabisa akili yako.
2.10 GG.
Sijui jamani, sijui. Ona sasa.
Twende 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 twende, kanuni bado zipo, kanuni bado zipo, mechi bado zipo.
Na tabia baba yetu.
Tutafute hela ya Jumapili, tutafute hela ya Jumatatu tunapoamka Jumatatu. Hii hapo nyingine. Hiyo ndo kanuni yetu ya leo. Jinsi ninavyocheza hivi mimi, hebu cheza na wewe sasa hivi, twende pamoja, alafu tukutane baadaye tuhesabu pesa.
Tafadhali naomba utupishe kidogo.
Kila mtu na uwezo wake.
Nataka kuongea na mpenzi wangu.
Atakayeweka shilingi 100, atakayeweka buku aweke buku, atakayeweka 50,000 aweke 50,000,
Okay, dakika moja.
Sawa.
atakayeweka shilingi 100 aweke shilingi 100.
Unasemaje?
Kuna wengine wanawekaga hadi shilingi 1 na anashinda hapa, anaanza da, ningeweka 5,000 hapa ningekuwa tajiri.
Hivi kwa nini unamuua Jituzo
Haitoshi ikawa ndo sababu ya wewe kuniacha mimi.
Utabaki hivyo hivyo unasema sisi wenzako tuko mbali.
Oh yes, inatosha. Inatosha tena inatosha sana. Ha? Afadhali umewapata ndugu zako.
Twende pamoja, acha comment hapo, subscribe, alika na wengine,
Mimi mwenyewe najua ni hela zangu zinakuleta.
Tutengeneze pesa.
Sio chochote.
Okay, zinatosha hizo hizo. Naona hapa tumeenda muda mbali sana. Tumepata mechi nne, tumepata timu nne sasa na odds 19.
Nani amekuita?
Mama mama, odds 19. Yaani hizi odds 19 nakuwa tajiri kesho Jumatatu.
Na nikiondoka
Nadhani unaona kanuni ni hizo hizo, kanuni ni zile zile. Both team to score yes 2.10 odds. Hii ni kanuni ya kweli kabisa, inatoa. Sasa tucheze. Mimi kama kawaida yangu hapa waga naekaga mahela ya kutosha, kwa kuwa ni maodds mengi, ngoja niweke 25,000.
Ndani umejaa tu.
Kwa kuwa hizi odds ni nyingi sana, hebu nikiweka 15,000.
Huko unaongea na simu, unaongea peke yako. Mbona sikuelewi?
Niko natoa maujanja YouTube wewe.
Babako atakukomesha.
Tukiweka 15,000 tunapata shilingi ngapi? 270,000 ya hela ndogo hiyo. Yaani niweke 30,000 nitapata 400,000. Tuweke 50,000, tuweke 50,000 tunapata 900,000. Mbona milioni ifiki? Mbona maodds ni mengi sana? Mimi nataka milioni hapa niweke 55,000.
Sawa bwana.
Nikiweka 55,000
Usijali, nimekwambia tu kwa sababu mama huwa anakuwa na amani sana akijua nipo na wewe.
Milioni haifiki.
Unajua
60,000
mama yako ananipenda sana. Na mara nyingi mimi huwa najisikia mkamilifu
ndo toa hiyo moja. 60,000 ndo 1,100,000 na 800,000 sijui.
Mwanaume.
Haya,
Maharage tuliochakata.
Sidhani kama kuna kitu chako.
Mimi leo naweka 60,000. Sasa kodi yetu ni hii hapa. Hebu tubeti na wewe, beti na wewe unaweka shilingi ngapi?
Haya bwana.
Ukiweka shilingi 100 fresh, tukiweka shilingi 10 fresh, tukiweka buku sio mbaya, ila mimi nimeweka 60,000. Naondoka na 1,800,000.
Hilo jambo
Kodi ni hizi hapo. Tukutane kesho kwenye matokeo.
Kwa sababu mimi ni rafiki yako.
Mkeka ni huu hapo wa kweli kabisa.
Okay, basi nafikiri tuondoke.